Kwa hiyo watukafira ahlaha, kadhalika vile vile na kuwakufurisha wale watu wake. Lakini lazima pia tutambue kwamba suala la takfir hasa muayyan ni katika mambo ambayo yasiyofaa. Kumkufurisha Muislamu ni katika kabairu dhunub, ni katika madhambi makubwa, bali inaweza kupelekea ukaingia motoni kwa kumuainisha Muislamu. Yafaa kuhukumia lile tendo kwamba jambo hili ni ukafiri. Kuna tofauti baina ya kuhukumia tendo na kumhukumia yule anayefanya kile kitendo. Ukisema kwamba wewe mkafiri, tofauti na kusema huu ni ukafiri. Kuhukumia kile kitendo ndio jambo ambalo ni sahihi zaidi kuliko kusema kwamba wewe nkafiri. Haifai, kwa sababu kuna dhawabit takfiri, kuna vidhibiti vya kumkufurisha mtu. Kwa hiyo haifai ukaingia katika masala ya takfir tena muayyan, katika mambo ambayo hayafai kwa Muislamu kumkufurisha Muislamu. Baadhi ya watu wanaona kwamba ukisema kwamba haya mambo ni ya bid'a na kila bid'a ni motoni, utasema umetukufurisha sisi. Umekufurishwa na nani? Umeambiwa hii ni bid'a na kila bid'a ni motoni. Usipotubia ni sababu ya kwenda motoni. Hujaambiwa kwamba wewe ni kafiri, kwa sababu bid'a pia zinagawanyika. Kuna bid'atul mukaffir, kuna bid'a ambazo zenye kumkufurisha mtu na zingine hazimtoi mtu katika kufuru. Kwa mfano maulidi, bid'a ni mambo ya uzushi. Hajaambiwa kwamba mtu anayesoma maulidi ni mtu ni kafiri huyu, au bid'a hii ni bid'a ya kufuru. Lakini si kwa maana kwamba ukifanya maulidi utaenda peponi. Haya hakuna, kwa sababu ni mambo ya uzushi. Maana watu wanajitahidi sana sasa hivi kusema wanaongea kweli kweli yani, lakini hamna kitu, yashapitwa na wakati haya. Haya hakuna kitu. Na wao wanaona kila upambana watu wanakwenda wanaelewa. Kwa jambo la msingi ni kuelimisha jamii. Kuelimisha jamii. Lakini hayatoacha kusemwa, itasemwa pale panapohitajika kusema, yatasemwa.